Hili ni dokezo la leo. Dokezo la leo.
Upendo kwa wote bila chuki kwa yeyote ni neno kubwa lenye thamani kubwa, na wenzetu mnajitahidi kuliishi hili, na ndiyo maana mna sura tofauti hata kwa muonekano wa kawaida.
Hili ni dokezo la leo.
Ninalileta tangazo kwenu ndugu wa hisa.
Hazrat Muhammad Mustafa, Hazrat Muhammad Mustafa, Islam Ahmadiyyat.
Assalamu alaikum mwanafamilia wa Dokezo la Leo, karibu tena kwa mara nyingine tuweze kuyazungumza yale ambayo tumepata wasa wa kuweza kukumbushana kupitia Dokezo la Leo. Mimi ni Shadi Saidi Ngamilo. Abra hii inanipa wasa mzuri wa kuweza kuitizama Jalsa Salana, lakini leo nitalitizama lengo mahususi la Jalsa Salana kuwa ni utakaso.
Dunia nzima tuisome Qur'an.
अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह। ये सिलसिला आसमान से कायम हुआ है। तुम खुदा से।
Huu ni mkutano mkuu wa jumuiya ya Waislamu wa Ahmadiyya ambao huwa unafanyika takriban kila mwaka katika kila nchi ambako jamaati imeanzishwa au imesimama. Kama ilivyo ada, mwaka huu tunapata abra nyingine tena kuweza kuhudhuria Jalsa Salana na kuuenzi utaratibu ambao kwa amri ya Mwenyezi Mungu Sayyidina Ahmad alayhi salatu wasalam alikwisha uweza kuweka ili kuhakikisha waumini ama wafuasi ambao tumekubali mafundisho ya Imamu wa zama tunayafuata kisawasawa. Dokezo la leo nitaanza kwa kunukuu aya ya sura ya 62 aya yake ya 3 ambapo Mwenyezi Mungu anasema, yeye ndiye aliyemuinua mtume katika watu wasiojua kusoma, atokaye miongoni mwao, anawasomea aya zake na kuwatakasa na kuwafunza kitabu na hekima, na ingawa kabla kwa hakika walikuwa katika upotevu dhahiri. Jalsa Salana ilianzishwa na Hazrat Mirza Ghulam Ahmad alayhi salatu wasalam, Masihi na Maud mwaka 1891 kwa wahudhuriaji takriban 75 waliohudhuria kwa mara ya kwanza. Jalsa Salana ilivyoanzishwa ilitengenezwa kwa madhumuni yafuatayo: moja, kuongeza ukaribu wa mtu na Mwenyezi Mungu, yani mtu atumie muda wa Jalsa Salana kuacha mambo yake yanayomshughulisha zaidi kila siku na kushughulika na mambo ya Mungu. Mbili, kwa ajili ya kuwaombea kwa pamoja ndugu waliokufa, yani marehemu. Na tatu, kukutana na wanajamaati wengine ili kuongeza upendo na udugu baina yao. Nne, kuongeza na kujipatia maarifa mbalimbali yatokanayo na Jalsa Salana. Utakaso unaopatikana sawa na aya hii ya sura ya 62 aya ya 3, mojawapo ni kuzisoma aya za Allah, na kitendo hiki ni chenye baraka nyingi sana kwa wahudhuriaji. Imesimuliwa na Hazrat Abu Hanifa radhiallahu anhu aliyesema, safari moja niliingia katika msikiti mtakatifu ambako niliona mkusanyiko mkubwa wa watu. Nikamuuliza baba yangu ya kuwa ni nani ambaye watu wamekusanyika pembeni mwake. Yeye akasema, hili ni duara la wale wanaomsikiliza Hazrat Abdullah bin Harith bin Jazi aliye sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bas nikasogea mbele na kumsikiliza bwana huyo akisema, niliwahi kumsikia mjumbe wa Allah sallallahu alaihi wasallam akisema, yule anayepata ujuzi na fahamu ya dini, Mwenyezi Mungu humtosheleza kwa mambo yake ya muhimu na kumruzuku kutoka mahali asipopaelewa. Mikusanyiko mikubwa yenye baraka kwa ajili ya hotuba ilikuwa Ijumaa, ambapo mji wote ulikusanyika, ila kwa sasa ni ngumu kukusanya mji wote kwa ajili ya Ijumaa. Mikusanyiko mikubwa ya pamoja kwa ajili ya kuongeza maarifa ya dini na Mungu haipo. Masihul Maud alayhi salam kwa amri ya Allah alianzisha Jalsa Salana kwa ajili ya wahudhuriaji kujizolea baraka hizi, na moja ya baraka hizi ni utakaso. Khalifatul Masih wa tano Aadallahu Taala bin Nasrul Aziz Hazrat Mirza Masrur Ahmadi katika hotuba yake ya ufunguzi wa Jalsa Salana ya Uingereza mwaka 2024 alisema, lengo moja la Jalsa Salana ni kuupata utakaso, na Mola wetu atufanyie wepesi tuweze kuupata.
Tukisoma Qur'ani tutazipata baraka na rehema za mbinguni nyingi sana zitashuka.
Huenda kukawa kuna faida nyingi zaidi ya hizi ambazo nimezitaja kama malengo mama ama mahususi ya Jalsa Salana. Muhimu zaidi, kila muumini, kila mwenye kupata wasa wa kuweza kuhudhuria Jalsa, akili, macho, moyo na nafsi kwa ujumla avikurubishe kuhakikisha vinazingatia yote ambayo yanaendelea katika Jalsa Salana.
Zienee duniani na mawingu kufunika.
Na yule atakayepata wasaa mzuri wa kuweza kuhudumu kwa jambo lolote lile ndani ya Jalsa Salana, basi apambane kuhakikisha anazipata baraka mahususi ambazo Mwenyezi Mungu atazishusha kwa wale wote watakaokuwa wamejitolea kisawasawa.
Tuisome Qur'ani tupate baraka. Kitabu cha Qur'ani na ndiyo mali yangu na ya kila bani Bani na mafundisho makini na mafao kila hali.
Mola wetu, sisi ni wenye kudhulumu nafsi zetu, na kama hutatusamehe na kuturehemu, bila shaka tutakuwa miongoni mwa wenye hasara. Amin. Mimi ni kijana mtiifu Shadi Saidi Ngamilo. Mpaka wakati mwingine, asante.
Tuisome Qur'ani ili tupate baraka.